Hadi mwendo wa funga kazi naanze na haya. Rais William Ruto amesema serikali itakabiliana vilivyo na viongozi wa upinzani anaosema wanapanga njama ya kumbandua mamlakani kabla ya mwaka wa 2027. Rais Ruto akizungumza akiwa eneo la Kilimani, kaunti ya Nairobi, amesema viongozi hao wanafadhili maandamano ili kuwepo kwa machafuko humu nchini ndiposa waafikie azma yao. Hata hivyo, akizungumza na wanahabari mtaani Karen, kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amepinga madai ya Rais Ruto akimtaka kushughulikia changamoto zinazowakumba Wakenya kwa sasa.
Baada ya kusalia kimya, maandamano yakiendelea ambapo uharibifu wa mali ulishuhudiwa maeneo mbalimbali nchini. Rais William Ruto amezungumzia wimbi la maandamano hayo akiwashtumu viongozi wa upinzani kwa madai ya kutumia fujo kumbandua mamlakani kinyume cha sheria.
Mimi nataka niwaambie viongozi hawa wa kuishiwa hawa, kwa sababu wanazunguka hapa town. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu.
Rais Ruto ambaye amezungumza akiwa eneo la Kilimani, kaunti ya Nairobi, akiwataka viongozi hao kusubiri hadi mwaka wa 2027 ili kukabiliana naye kwa sera badala ya kuwachochea vijana kuzua machafuko nchini ili kutua uongozi kupitia njia zisizo halali.
Na kama wako na mpango, si tukutane 2027? Watengeneze sera yao, tukutane na hawa 2027. This country will not be destroyed by a few people who are impatient and who want to have a change of government using unconstitutional means. It is not going to happen. And I want to tell them it is not going to happen. Sijui kama tunaelewana.
Hata hivyo, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akizungumza na wanahabari masaa machache baadaye amemtaka Rais Ruto kutuliza boli na kushughulikia matatizo yanayowakabili Wakenya kama vile ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, utekaji nyara pamoja na ushuru unaozidi kuwakaba koo Wakenya.
We want to advise you that the one-term movement is not getting you out of power outside the constitution. Mr. President, nobody wants to throw you. Nobody wants to overthrow your government. Nobody wants you out of power through unconstitutional means. Mr. President, I and the people we work with are on record. We want to remove you from State House through the ballot in 2027. This narrative you are creating that there is an attempt to overthrow your government is for you to have the opportunity to use the Terrorism Act to profile communities and to persecute leaders who are opposed to your administration.
Gachagua akisema hamaki haziwezi kutuliza ghadhabu zinazozidi kupanda miongoni mwa Wakenya, huku akisema maandamano yanatokana na baadhi ya changamoto zinazozidi kuwakabili Wakenya nchini.
They are more angry than you are. They are angry because you have overtaxed them. There is wanton corruption. There is abductions and extrajudicial killings. There is ethnic profiling and other ills that bedevil your administration. If you want to be calm, please abolish the housing levy and give dignity to the payslip.
Victor Kayanda, Undugu TV.